Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni awamu ya pili kama ilivyo ada, awamu ya mazungumzo. Hii leo ndani ya nyumba nina wageni wangu ambao wamefika ili tuweze kuchangia masuala tofauti tofauti. Nakumbuka kwamba hii leo tunazamia masuala kuhusiana na vijana na uongozi, ambapo pia tutakuwa tukifungamanisha masuala hayo na siasa za taifa la Kenya, pamoja tuweze kujua mustakabali wa taifa la Kenya ni upi, wakati ambapo ni siku moja tu ama masaa hivi ambapo Rais William Ruto aliweza kutoa hotuba yake hapo jana katika ikulu ya hapa jijini Nairobi, na akaweza kuzungumzia masuala kuhusiana na ruwaza ya mwaka 2060, na hivyo basi ni masuala ambayo tutakuwa tukifungamanisha papa hapa kwenye runinga ya TV47. Na wageni wangu si wengine, karibu na mimi nina Judy Ngina ambaye kumbuka kwamba ni mtaalam wa sera na za umma na kamati ya jinsia na haki za binadamu, ama ukipenda PM Party. Atatueleza zaidi, lakini kando na yeye tunaye Samuel Mundia ambaye ni katibu Radico. Ataweza kutueleza Radico inamaanisha nini na labda wanashughulikia masuala yepi hasa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, karibu uweze kutufuatilia moja kwa moja kwenye njia ya Facebook ni TV47 Kenya, njia ya YouTube ni mubashara ambapo ni TV47 Kenya, kwenye njia ya X ni @TV47. Shukran za dhati na karibuni sana wageni wangu. Mungu awabariki kuweza kuitikia wito wa TV47. Nitaanza na wewe dadangu, maana uko karibu na mimi. Kwanza kabisa, wakati ambapo pia tunaangazia masuala ya vijana, tueleza pia kidogo tu kuhusiana na PM Party, lakini tueleze kuhusiana na masuala ambayo tuliweza kuona hapo jana wakati ambapo Rais William Ruto anazungumzia masuala ya ruzuku ama swala la Vision 2030. Utasema vipi kuhusiana na kile ambacho uliweza kusikia, na je, ni wakati mwafaka wa kuweza kutekeleza ama kuangazia swala la Vision 2060 wakati ambapo tuna Vision 2030 ambayo inaenda kutamatika?
Asante sana Chichi na TV47 kwa kutukaribisha hapa leo.
Karibu. Naam.
Masuala ambayo tulisikia jana katika hotuba ya Rais wetu Ruto, kwangu mimi yalikuwa ya kutamausha, kwa sababu Vision 2030 ni jambo ambalo tunafaa tukue we are tracking kama tumeweza kuachieve ama bado kabla ya kuweza kuingia katika Vision 2060.
Ndio. Ndio.
It is a very critical point kweli ya kwamba inaweza kutupatia direction kama nchi, but we need to look back.
Ndio.
Ni zipi ambazo hatukuweza kutekeleza na zitaweza kutekelezwa vipi ama zimeweza kuzingatiwa vipi katika hii Vision 2060.
Ndio.
Kulikuwa na other rumors from Wamunyoro that the lead of Vision 2060 will be retired President Uhuru Muigai Kenyatta.
Uhuru. Naam.
Katika hayo maswala najiuliza, vijana wako wapi?
Ndio.
Wanataka kutuambia ya kwamba Vision 2060 lazima itekelezwe na watu ambao walikuwa katika Vision 2030 ambayo hatukuweza kutekeleza. Ni vipi ambavyo tutaweza kusonga mbele kama country, kama nchi, kama hivyo ndio ambavyo tunaweza kuangalia.
Ndio.
But anyway, as I mentioned about PM Party, PM Party inakuja na mabadiliko kwa sababu hii ni chama ambayo inaangazia masuala ya vijana.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia, for example, if today I want to vie for any position in leadership and I want to maybe vie on a DCP ticket, let me just use a random party. What is the probability ya kwamba kama mimi kama kijana nitaweza kupewa hiyo tikiti ni vie? And what are the qualifications or vitu ambazo tumesikia in the media and it's in the public domain ya kwamba mimi nikitaka kuvie pale Kiambu na DCP ticket lazima nikuwe na milioni zangu kadhaa, 100 million. As a youth nitatoa wapi hizo pesa? Kwamba sasa that's why PM Party is here. If you are a youth, wamekata by half the vying fees if you fall into the bracket of a youth.
Naam.
So ukiangalia masuala kama hayo unaona kwamba hii inakuja kutengeneza hiyo space ambayo vijana hatujakuwa kabisa kabisa represented. So yes.
Shukran sana. Nije kabla nirejee kwako, nieleze Mundia, wakati ambapo tunafungamanisha masuala ya vijana na uongozi na pia tunaangazia kile ambacho tuliweza kuona hapo jana, Rais William Ruto akizungumzia masuala ya Vision 2060. Je, kauli yako kuhusiana na hilo lote na pia kuhusiana na vijana na uongozi utasema ni ipi?
Asante sana.
Naam.
Kwanza ndashukuru kwa nafsi fursa hii ya TV47 kupea vijana nafsi stage kama hii ya kuweza kuonyesha ubora wao.
Naam, shukran. Naam, karibu. Mundia, naarifiwa kwamba kipaza sauti chako bado hakiko sawa. Kabla waweze kutengeza, niruhusu nirejee kwake Kiongozi wetu hapa. Nieleze wakati ambapo pia unazungumzia swala la kuhusisha vijana, serikali ya sasa, wakati ambapo tunazungumza masuala ya vijana, unahisi kana kwamba imewapa nguvu ya kuweza ku speak their mind wale vijana ambao tuko nao katika taifa la Kenya?
The democracy space, we cannot attribute it to serikali ya sasa.
Ndio.
Hawa ni watu ambao vigogo ambao walipigania uhuru ambao tuko nao leo wa kuweza ku air our grievances.
Naam.
Ni kweli hiyo space ipo na wameweza like vijana saizi wanaweza kujieleza zaidi na tunaweza actually kukuja into the media spaces, social media, there's TikTok, there's all these platforms zenye ziko. But we cannot attribute this to the government of today. Tunakumbuka tu juzi tu na saizi tu ndio hiyo CCTV was being analyzed pale kotini ya yule kijana ambaye aliweza kufariki pale kwenye seli, Albert Ojwang.
Ndio. Albert. Ndio.
Yes, very true. What did he do to warrant all that? Unajua haya ndio maswala ambayo tunafaa tujiulize kwa sasa. Saizi nikiweza kuenda pale kwa maandamano, nitapokelewa vipi? Na tear gas? Na maji ya kufanya mtu ajikune? Is that the democracy space that we have fought for for all this time? Ukiweza kuangalia maswala kama yale, unajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
And the space of the youth, bado it is very questionable. The Federation of Kenya Employers wanasema kwamba 67% of youth, which is between the ages of 15 to 34, are idle, meaning they are not meaningfully engaged. Samahani, Kiswahili kidogo.
Ni sawa.
They are not meaningfully engaged and they are out of school.
Ndio.
Ukisikia between 15 and 34, 67, that's a shocking statistic ambayo tunafaa kuwa tunakaa chini tukijiuliza kama country tunaelekea wapi, and mikakati ipi imeweza kuwekwa ili kuweza kureduce that number, because that is what is contributing to goonism. Kila siku tunasema, "Oh, goons nini," but 67% are not meaningfully engaged and they are idle. What do you expect? Mwanasiasa akija, juzi tumeona Dismas karibu avunjwe miguu kule akikimbia, na kisa na maana kupeana shilingi 200. Is that the leadership we are talking about? So we need to actually make sure that youth are meaningfully engaged in this country.
Vijana wenyewe wako tayari kuingia kwenye masuala ya uongozi?
Tuko tayari sana, tuko tayari sana, kwani sisi tuko wapi? Chichi. Sisi tuko hapa, vijana tuko tayari and we have the skills.
Ndio.
Kibaki alitusomesha free education. We are educated, we are willing and ready to give service to this country. Juzi kumetokea positions ambazo zimepeanwa kwa technical committee ya intergovernmental. Nani ambao walipewa hizo positions? Kama ulikuwa keen to check. Was there any youth that was given a position there? So what are we saying? That youth actually, tukingoja tutangoja sana. Tutangoja sana na ni wakati ni sasa. Lazima mabadiliko yaje na sisi na hakuna mtu atatupatia kiti. I like what they say, if we are not given the seat at the table, we break the table. That's exactly what we are going to do. Yes.
Tupige siasa wakati ambapo tunapata masala kama yale ambayo tuliweza kushuhudia katika eneo la Ol Kalou, wakati ambapo vijana kwenye mitandao wameishi kusema kwamba tuko kadi, tunajitokeza kupiga kura, na wale vijana wa Ol Kalou wakasema tumejitokeza kupiga kura na pia tunalinda kura zetu. Lakini kidogo wakati ambapo tunaangalia kwenye mistari, the queuing ya kwenda kupiga kura, tunaona idadi ya vijana si vile ambavyo wamejitokeza kwenye mitandao, na wale ambao ni wazee labda ndio wengi. Utasema kidogo kuna vijana ambao bado hawajamakinika kuweza kujitokeza kwa namna ambayo wanasema kwenye mitandao.
Kulingana na maswala ya Ol Kalou, kwanza niwapongeze sana watu wa Ol Kalou, walifanya jambo la busara sana. Manake tunakula, mkileta tunakula, lakini kura tunajua mahali ambapo tunapeleka. Nikirudi kwa swali lako Chichi, vijana, for example, let me just talk about the statistics of Ol Kalou.
Ndio.
For example, mimi kwetu ambapo natoka ni Njoro.
Ndio.
Kura yangu mimi haiko Njoro. So leo kukitokea by election ni Njoro, I won't be there. Nitakuwa hapa Nairobi kwa sababu kura yangu iko hapa. I want to imagine that number one was contributed by that. That a lot of youth maybe are out looking for Employment in major towns, maybe. I do not want to say that is factual because it has to be based on data.
Naam.
But secondly, there was also an issue that was raised that kwamba walikuwa wanatumia the old register. The new incoming, into the election, whatever, au wenye wanaingia kwa register saizi, the youth, hawakukua. So hawakukua factored in that. But there was also a case that I don't know, it's alleged that kulikuwa na youth ambaye alitoka Nakuru kwa sababu kura yake alitoka akaenda, alafu they lost their life. I don't know whether you heard about that, but there was that incident. I totally agree with you that kwamba there's work to be done. Si kelele tu social media.
Ndio.
Ni ku make sure that kwamba kura yako is making an impact in this country.
Kweli.
And that's why parties, like for example my party, we are really engaging youth mashinani, kuwaelimisha na kuendelea yani kufanya wazingatie kwamba ile kura yako, it is making a meaningful change in this country.
Aha. Naam, shukran sana. Narejea kwako maana sasa kipaza sauti kiko sawa.
Yes.
Ulikuwa ukitujibu kauli yako kuhusiana na hotuba ya Rais William Ruto wakati ambapo tunazungumzia pia masuala ya vijana. Unahisi kana kwamba na zile ambazo ni rumors ambazo ziko kwenye mitandao na pia kile ambacho yule ambaye ni kinara wa DCP Rigathi Gachagua aliweza kuzungumzia, utasema nini kama kiongozi pia na kama kijana katika taifa la Kenya?
Kwamba kwanza tunafaa kuangalia history ya Kenya kwanza.
Ndio.
Before tufike Vision 2030, tulitoka wapi, tunaenda wapi na tumefika wapi. Na pia tunafaa kujua ya kwamba that tuko na stages tatu. Tuko na vision ya Kenya, tuko na vision ya East Africa na tuna vision ya Africa.
Ndio.
Na hizi zote lazima tuzishikanishe. Na pia alikuwa na set platform ya kwamba tunafaa kuwa na manifesto enye ina wanasiasa wanafaa kutumia inalingana na pahali tunaenda. Hakuweka kando Vision 2030. Alisema kuna vitu tume achieve between ile wakati Kibaki alikuwa ali launch Vision 2030, Uhuru akakuja aka launch Big Four agenda, Ruto akakuja na bottom up agenda.
Economic Transformation Agenda.
Ukiangalia hizi zote ziko ndani ya iko ndani ya Vision 2030. So ina complement Vision 2030. Mbona Vision 2060? Africa iko na Vision 2062. So tunafaa ku integrate na hii vision ya 2062 tuweze kwenda in terms of infrastructure. That's why tuko na LAPSSET yenye inatengeneza corridor ya kutoka Lamu hadi Addis Ababa. Tuko na railway line yenye inatoka Mombasa inaenda hadi Congo. Hii yote ni kuweza kushikanisha Afrika kuwa na kitu kimoja. Leadership ni kitu ya muhimu ya ule mwenye anaongoza.
Ndio.
Mbona Uhuru? Hiyo kama hiyo ni propaganda, si ati it's a factual statement. Ni propaganda ya watu wakikunywa chai huko Wamunyoro. Na by next week tutakuwa na a clear roadmap ya Vision 2060. Na Vision 2060 ukiangalia ile kitu iko ndani, it's more of technology.
Ndio.
Technology ni akina nani? Ni sisi vijana.
Vijana. Naam.
It's more of more work in terms of infrastructure.
Ndio.
Ndio maana tuko na Rironi Mau Summit Road. Ni watu wagani wanaenda kupewa kazi? Ni vijana. It's more of affordable housing. Ni akina nani wanaenda kupewa kazi? Ni vijana. Hii yote ni ya kuonyesha nchi pale inaenda. Ukiangalia president alitoa mifano ya zile nchi zenye zilikuwa nyuma yetu, akina Singapore, Taiwan, Bangladesh. Alikuwa anasema hawa waliweza kufanya hii juu walikuwa na vision yao pali wanaelekea. Na saa hii anatuambia tuangalie pali tunaenda.
Unasema vipi kuhusiana na hii vision? Tuachane na Vision 2060.
Yes.
Vision 2030 hadi sasa imetekeleza kile ambacho ilikuwa ikisema, ama tunaelekea wapi kulingana na mtazamo wako?
Vision 2030 ukiangalia zile Content ziko ndani.
Ndio.
Ilikuwa inaongelea mambo ya housing, tuko na mambo ya housing. Ilikuwa inaongelea mambo ya healthcare, SHA inafanya kazi. Ilikuwa inaongea mambo ya infrastructure, barabara tunajenga, that's why tuko na Mau Mau roads, tuko na barabara ile ya kutoka Kutulo ikielekea hadi Isiolo. Hizo ni part of zile development zenye zimekuwa. Na pili pia hatufai kujudge William Ruto na 5 years.
Ndio.
Vision 2030 ilianza lini? Ilianza wakati wa Kibaki.
Baki, ndio.
So how many years imekuwa, bona tusijudge wakati wa Uhuru na pia upande wa Kibaki zile progress, but it's progressively. Wakati wa Uhuru, wakati wa Kibaki, tukakuja wakati wa Uhuru, Uhuru akasema yes, tuko na Vision 2030, but wacha tuanze na Big Four. Na hii Big Four ni hii na hii na hii.
The Big Four agenda.
Ruto akasema tuko na Vision 2030, lakini wacha tufanye bottom up agenda ndio i-complement.
Na hizi zote kwa mtazamo wako ziko sawa, zimefanya kazi kulingana na tazamio na azimio lao?
Yes. Nikiangalia Mukuru kwa Njenga naona manyumba, inamaanisha Vision 2030 in terms of housing inafanya kazi.
Ndio. Ndio.
Nikiangalia infrastructure ya barabara naona Mau Mau roads, naona barabara ya Lapsset zinajengwa, inamaanisha Vision 2030 is on the road ya kuwa completed.
Naam. Kabla niondoke kwako kwa sekunde kadhaa hivi, nieleze, umezungumzia masuala ya barabara na ujenzi wa affordable housing na ukasema kwamba ni vijana ambao wamepatiwa majukumu na ya kuweza kufanya zile kazi.
Yes.
Baada ya hilo, lipi kwa vijana? Maana nyumba zitaisha kujengwa, kipi ambacho kitaendelea na vijana? Have they been empowered ili ambapo tunasema kwamba nimekupatia uweze, you go fish, badala ya kusema kwamba ukiishia hapa tutazungumzia nini kuhusiana na vijana labda?
Naweza kuambia kitu moja that hata saa hii tulikuwa na watu walikuwa wanatumia teknolojia ya kitambo.
Naam, naam.
Saa hii tumeingia new technology ya AI. Haimaanishi wale wenye hawakuwa na hiyo capability ya kutumia AI wamevutwa kazi. Inakupea opportunity ya kugrow your knowledge into AI.
Naam.
Barabara hazitaisha. Hata tukimaliza kujenga barabara Kenya mzima, tunaenda the next step ya kupandisha, hata si kurudia, tunatengeneza kitu ingine.
Tunazirudia tena.
Inamaanisha sasa tutakuwa tunaingia kwa speed line. Na saa hii umesikia few days ago mtu anaitwa Johnson Sakaja alisema tunaenda kutengeneza reli ya underground ya kutoka different areas kuingia Nairobi. Inamaanisha kazi ni mingi, ni ile ya kwamba unafaa ujipange that you need to upgrade your knowledge into the next step.
Naam, shukran.
Ya pili pia nataka kuambia sister yangu hapa kwanza congratulations ya 147 votes pale Ol Kalou ya ule kijana rafiki yangu wa PM, na pia kumwambia kwamba vijana walivote.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Wale walikuwa registered voter before Mheshimiwa Kiaraho akufe walivote cause hawakuwa wamefungiwa.
Ndio.
Wale walikuwa wanaweza kuwa wanafungiwa, tuweza kupea mfano ya Mbeere North cause hata si Mbeere North, kama kuna kesi kotini na bado ruling ijafanywa, so kama ulikuwa umekuwa registered before hauwezi vote. But in terms of kifo na pia promotion kama ile ya Ruku na umeregister within the period ya before huyo mtu either kufe ama kuwe promoted to another level, unaweza vote. Tulikuwa na two new stations within Ol Kalou yenye vijana waliweza kuvote.
Naam.
Na pia naweza sema hivi, vijana tuko na nafsi, tuko na space nzuri. Na ukiangalia chama ya Kenya Kwanza imepea vijana wengi opportunity ya kuwa viongozi.
Naam. Aha.
Yes.
Nitarejea kwako uweze kuniambia, maana kwa namna moja ama nyingine nikiwahusisha wote wawili, Mundi amesema kwamba Kenya Kwanza imewapa vijana nafasi nyingi, lakini kwa nini bado tunaona vijana bado wako barabarani wakifanya maandamano? Kabla nije kwako Mundi unijibu hilo swali, nije kwako kauli yako kuhusiana na pia matamshi ya Mundia, na wakati ambapo tunasema idadi ya vijana ni kubwa sana katika taifa la Kenya, lakini wakati ambapo tunaingia kwenye uongozi tunapata nambari yao haiendani na idadi yao, na Kwanza kabisa ulisema kwamba kuna takwimu ambayo inaonyesha kwamba wengi wameambiwa kwamba hawana nafasi zozote, hawafanyi lolote. Sijui utazungumzia nini swala la Mundia kusema kwamba Kenya Kwanza imehakikisha kwamba vijana wako ndani na pia kuhusiana na idadi yao wakati ambapo wanapiga kura, lakini kwenye uongozi hawapo.
Kwanza niseme ya kwamba Mswahili hakukosea aliposema ukiona vyaelea vimeundwa.
Vimeundwa. Ndio.
Na sitaki kuingia kwa cheap politics because I want us to move ahead, because tukirudililia mambo ya cheap politics, there's no way we are going forward.
Naam.
Lapset roads, affordable housing and all the other projects that my brother ame outline.
Ndio.
Why are we still seeing goons in this country every year? Tuna churn out a million youth into the job market. Affordable housing itatu absorb wote. You see, we need to think beyond. Ni kama nguo yangu imeraruka naeka kiraka. Ni irararuka tena naeka kiraka. Can't we just think of progressive measures? Na takwimu zipo and strategies on how tunaweza ku achieve this. Actually, people have gone out of their way to conduct studies so that they can tell us, mukifanya hivi mtaabsorb watu kadhaa.
Ndio.
Mukifanya hivi. Let me take you to Mombasa. Juzi tumesikia Joho akisema wanatafuta kura, not Joho, Duale CS.
Ndio, Duale.
Wanatafuta kura, kwa hivyo watakuwa wanaweka wanawake mimba wakitafuta kura.
Ndio.
Swali langu ni je, Duale anajua the situation in Coast region? Does he know that a coconut farmer right now in Mombasa anatafuta soko yake iko Tanzania? Watanzania ndio wanakuja wanabook coconuts zetu.
Naam.
That is happening in a country where we import 60% of our edible oils. Avocado zinaozea kwa nini? Kwa farms. Can't we strategize? I was listening to another podcast yesterday, and the man deals with maize farmers. And he's reporting that Tanzania saizi wako na magala yao yamejaa worth of 2 years.
Naam.
Tanzania will not go hungry for 2 years. Right now tumeambiwa there's a crop failure in Trans Nzoia. Our food basket in Kenya means we are going to be food insecure come next year. And all we are talking about is one or two affordable housing that inapatia wa vijana kazi ya mkono. Saa hizi hizo kazi ambazo wanasema za vijana, what benefits do they have? Mimi nikiingia kufanya kazi kwa affordable housing, niko na pension, niko na SHA. Do I get benefits from being employed in an affordable housing? You know, sometimes when I listen to young people wakiongea mambo ya jobs za affordable, you really wonder. Kwa sababu watu ambao wanawaambia wakuje waongee hivyo ni watu ambao wako kwa pension, wakiretire wao their life is sorted.
Ndio.
What about us? And wacha nikwambie, we have to move away from cheap politics because this country will not be transformed that way. It is for us to have a clear plan. Na natamani sana venye amesema hiyo Vision 20, Vision 20, Vision 2060 is on the pipeline.
60.
It's a very noble idea.
Oh, 2060.
But how are we doing it? There were three pillars in 2030, Vision 2030.
30.
Social, economic, and political.
Ndio.
Political, the political space, we are all seeing what is happening right now. Tukisema tunaandamana leo ni vifo, lazima vitangazwe. Vifo kadhaa lazima tunajua na injuries kadhaa lazima zitangazwe.
No.
Have we achieved that? Let's come to the economic pillar. It talked about growing our GDP to 10%. Right now we are doing 4.6, 5.2. And we are now moving from Vision 2030, we are going to Vision 2060.
No.
What are we saying? Is it just paperwork? Because kama ni paperwork pia, we need to be clear. Yeah.
Good. Mundia, nirejee kwako. Ulisema kwamba Kenya Kwanza imefanya masuala kadha wa kadha kuhakikisha kwamba inahusisha vijana zaidi, ukaweza kuzungumzia masuala ya affordable na zingine nyingi, lakini swali lilikuwa ni je, mbona bado tunaona vijana wanalalamika, mbona bado wako kwenye barabara wakifanya maandamano?
Swali nzuri. Ya kwanza, hawezi pe kila mtu kazi. Hawezi. Na pia ujue ya kwamba shida yenye tuko nayo na agree ni na ukiangalia kwa ile statement ya jana ya rais, Kuna vitu alisema ya kwamba nao sasa tunafaa kushikanisha watu, yes, wamesoma, but to transform hiyo masomo into job opportunity na employment opportunities. That's why unaona William Ruto alienda kapush more in terms of technical schools ili nao tutoke book smart to hand smart, ya kwamba that ukifundishwa wiring unaweza enda ufanye kazi ya wiring ni ya mkono. Sisi sote tunaweza toshea kuwa kwa maofisi. Na pia tukiangalia maofisi pia, Rais William Ruto kwa hii administration ameemployed over 100,000 new teachers. Hatufai kusema ya kwamba William hajafanya kitu. Pia tunafaa kuangalia the gains zenye Rais William Ruto amefanya. In terms of even ni swali nzuri ya kwamba ni nini vijana wana benefit from the housing. Pia tunaambiagwa ni vizuri kuwa na kitu kwa mkono ukitafuta kitu kingine. At least kuna kitu inaweza tuma familia uweze kuwalisha. Na yes, it's a short term, but hii short term imeleta at least kitunguu inaweza nuka kwa familia, over 300,000 familias wanapata chakula. Na pia ya kwamba in terms of agriculture tumeweza kureduce fertilizer. Si pahali tulikuwa in 2017 ama 2013. Ukiangalia food basket, at least kuna, si vile tulikuwa, kuna gains zenye tumepata. Na pia kuna vitu hatuwezi, Ruto haezi zuia in terms of mvua. Si yeye ana control mvua. Yeye ame make sure fertilizer iko, ame make sure mabarabara kwenda kwa soko ziko, ame make sure kenye farmer anahitaji ziko. Mvua haezi control, hiyo ni kitu ya nature yenye iko. Kuna vitu tunalaumu William Ruto, sio yeye, ni vitu zingine ni nature. Ya pili, in terms of vijana kuwa kwa street, ni the chunk ya wale vijana wanatoka shule kwenda kuingia kwa job market. Tuko na issue yenye pia mimi mu agree na mi husema KUCCPS inahitaji kufanya more than kuplace watu kwa colleges. Pia we need to kuambia tunarudi kwa shule, tunaweza kuelezea wanafunzi ya kwamba that kwa saa hii najua unataka kuwa dokta, lakini si udaktari uko na nafasi mingi, but mkiweza fanya tuseme technical work, unaweza pata hii kazi. Kuna hii job market yenye iko. We need now kutoka place tu mimi nataka kufanya uwakili, nataka kuwa tu wakili, lakini wakili ni wengi nje.
Ndio.
Lakini kuna nafasi mingi in terms of kwa agriculture, kuna nafasi mingi kwa medicine. So we need to plan on how tunaweza kumotivate wanafunzi kufanya more of handwork. Ya pili, in terms of tunafaa kutoka kwa emotions to work on real issues. Yes, tumekuwa na mistakes zilifanya June 2030, 2023 zimekuwa, but hata wakati wa Kibaki ma demonstration si kufurahia, but watu umia.
Ndio.
Na pia but juzi kulikuwa na demonstration town, hakuna mtu aliumia. Inalingana pia.
Kwenye maandamano ya kumbukumbu za 20 June 20.
Hapana, kulikuwa na ingine ya
Saba saba.
Eric Omondi alikuwa na maandamano town ya vibuyu, lakini hakuna mtu aliumia. Pia tunafaa kuangalia mbona hawa watu kuna watu wanaumia. Na pia kuna mahali kuna mtu alisema ya kwamba freedom yako inaishia mbele ya pua langu. Freedom kuna mwisho wake. Hauwezi enda uingie bunge. Bunge is a protected area. Hauwezi ingia kwa biashara yangu, biashara yangu iko protected. Pia tuangalie, tusikuwe one sided. Pia tunafaa kuangalia pia wale watu wengine na pia tuache emotions. Yes.
Shukran sana Mundia. Nirejee kwako Kidogo uweze kunieleza, ndio tunazungumzia masuala ya vijana, lakini kama chama cha PM uliweza kuzungumzia kwamba mumecut by half. Utatueleza zaidi kuhusiana na hilo, maana vijana wengi haijulikani ama haijaweza kujulikana vizuri iwapo ni gharama ya siasa. Maana wakati ambapo kijana anajitosa kwenye ulingo wa siasa, kuna matarajio mengi ama expectations kutoka kwa wale ambao ni wapiga kura, na kila wakati mtu anapojitosa kwenye ulingo wa siasa, kuna ile taswira ya watu wanaona kana kwamba una pesa na hivyo basi wanatarajia mengi. Gharama ya siasa ndio ambayo inawafanya vijana wengi kidogo wa pull back wakati ambapo wanaingia, na vyama vya kisiasa vina jukumu lipi kuweza ku accommodate vijana?
Asante sana kwa swali lako, Chichi. And I totally agree with you. Gharama ya siasa na hata si kupeana handouts kwa voters, kwa sababu manake saizi ukiangalia kama sisi pale, we are a very new party.
Ndio.
We actually began in April. Na saizi tuka field candidate na tukaweza kupata hizo kura ambazo tulipata.
Ndio.
Say thank you so much kwa pongezi, my fellow panelist. Hiyo inaenda kukuonesha nini?
Ndio.
Ya kwamba watu wameondoka katika hizo siasa za kupewa handouts.
Ndio.
That's not what we are looking for right now. Siasa ya gharama, kweli siasa iko na gharama yenyewe tu, mbali na kupeana handouts.
Ndio.
Manake lazima utembee, uongeleshe watu, hiyo ni gharama.
Kweli.
Lazima ukuwe at least na some branding, hiyo pia ni gharama. Kweli vijana sometimes wanawekwa nje katika hiyo. But langu nataka niongeleshe party leaders. And I do not want to point to any particular. That for us to get good leadership in this country, we have to be, lazima tukue deliberate. Hiyo mambo ya kuitisha candidate 40 million, 50 million for you to get a party ticket, it is really. But anyway, kama venye tunajua vyama hapa Kenya unfortunately vimekuwa vikiraniwa kama ni nyumba ya mtu. And that's why we are coming with an alternative in PM Party. Hii ni chama ambayo hata sisi wenyewe hata hatuna party leader, ni vijana tu walikusanyika wakasema we need a better Kenya. We need a better Kenya. We are having our NDC on 11th of August. Na hapo ndio kwamba tutakuwa tunapeana mapendekezo yetu ya watu ambao wametushikilia wakatembea na sisi. Manake kuna viongozi tu ambao wamejitokeza wakakuja wakatuambia, "Ah, mnaenda Ol Kalou, shika t-shirt mbili." Those are the people wenye tunataka tu approach. We tell them, "Come and be our party leaders." But what we are doing in PL, kama huyo kijana mwenye alivaa nini, ako 26 years.
Ndio.
Yeye ni mfugaji wa punda, ama how do you call them? Farmer mwenye anaweka punda.
Ndio.
And he was campaigning na punda zake. And just seeing that, na watu wa Ol Kalou hao 147 ambao walitoka kwao wakaenda wakapigia huyo kijana kura is information ya kwamba we are going beyond parties, kwa sababu DCP was the dominant party there.
Seven.
We are going beyond parties, we are going beyond handouts, manake huyo kijana hakuwa na lolote la kupa mtu. Yeye alikuwa anapanda punda yake akielekea. So as PM Party, we are coming in as a new alternative for youth in this country. Na kama we ni aspirant, unatafuta nyumba, huna pesa za kupeleka 30 million, 40 million, karibu nyumbani, PM Party.
No. Ina accommodate vijana.
Tunakukaribisha sana pale 11th of August, ACK Jamhuri Showgrounds.
Naam. Shukran sana, Angina. Nije kwako Mundia, Kenya Kwanza, UDA ni chama tawala, inawapa nafasi vijana kwenye ulingo wa siasa, mmesema mara kwa mara, lakini wakati ambapo tunazungumzia swala la gharama, jinsi ambavyo nitajisajili kwenye chama cha UDA kama kijana kuweza kupatiwa ama kupata nafasi kwenye siasa, labda nataka kuwa MCA, mmehakikisha vipi kwamba gharama haiko vile ambavyo kijana hataweza kumudu? Maana unaelewa mambo masala ya UDA.
I think kabisa kabisa, I think hakuna chama yenye imepea vijana nafasi kama UDA.
Ndio. Nafasi. Naam.
Hata ukiangalia majority of the young people na wamechaguliwa na chama cha UDA.
Naam.
Na UDA haitishi 30 million, ni chama ingine iko huko chini inaitisha hiyo pesa.
Imepungua.
UDA sisi tunakusupport.
Ndio.
Ukiangalia mtu kama Kiborek, Kiborek mbunge wa Mogotio, alikuwa kijana, alisapotiwa na chama cha UDA na akachaguliwa.
Mogotio. Ndio.
Fake SG mwingine hapo wa chama ingine alikuwa senator, alisapotiwa na UDA. Ukiangalia mbunge wa Manyatta alisapotiwa na UDA.
Ndio.
Na naweza kupa over 30 people wenye wamesapotiwa na chama cha UDA. Na pia in terms of Kenya Kwanza, ule anatazamiwa kuwa SG wa PM anaitwa Buluma, amesapotiwa na Kenya Kwanza ile wakati alikuwa mbunge huko Western. Inaonyeshana ya kwamba ya Kenya Kwanza imepea opportunity young people waweze kuonyesha leadership yao kwa constituency level. Kwa angalia hata the youngest governors wenye tuko nao hii Kenya ni wa UDA. Angalia wamama wenye tumepewa opportunity kusimama kwa viti za ugavana ni chama cha UDA. Angalia majority of young MCAs wametoka kwa chama gani? UDA. Inakuonyesha ya kwamba UDA it's a free space for the young people. Ukiangalia mimi niko chama cha UDA, mimi ni kijana. Asubuhi mlikuwa na Ngunjiri hapa, ni kijana. So ukiangalia kwenye chama cha UDA, majority wale wako hata into leadership ya chama ni vijana. Hiyo inakuonyesha kwamba the only place uko na free space ya kuongoza ni UDA.
UDA.
Yes.
Naam, shukran sana. Nirejee kwako kidogo Ngina, uweze kunieleza, tumeona viongozi kadha wa kadha wakisema kwamba bado tuko kwenye masuala ya gharama ya siasa. Sina uwezo labda ama kidogo sitaweza kumudu gharama ile ya siasa, na tumeweza kuwaona kwamba wametoa pay bills. Wengine wanasema wameenda na wale ambao ni wakazi ama wapiga kura wanawachangia tu, wengine kwa hiari, wengine wanatoa pay bills. Sijui kauli yako kuhusiana na swala hili nzima la tuziite siasa za ombaomba, utasema ni vipi?
Napenda hiyo term ambayo umetumia, siasa za omba omba. But I want to think of myself as a young aspirant.
Ndio.
Mimi nataka kusimama kule kwetu ama wherever.
Ndio.
Lazima nitaingia katika siasa za omba omba, sitaki nikudanganye.
Ndio.
Nitakuwa katika hizo omba omba.
Ndio.
Manake mna expect nikuwe nimetoa wapi hizo pesa?
Ndio.
Za kuweza kukimbia up and down.
Ndio.
Sifuna alitoa pay bill juzi, whether it is constitutional or unconstitutional is a debate for another day.
Ndio.
Lakini kweli ni kwamba huyo kijana is a one time senator. Hata hajamaliza miaka 4 katika ofisi. How do we expect him to conduct presidential elections? And leave alone even anything else. Juzi I was listening to another joke from people of Kajiado. Walikuwa wanaulizwa mtapigia nani kura, wanasema Raila Amolo Odinga. Wanaambiwa ati hayuko, alienda, wanauza alienda wapi? Hawajui kwamba that person hayuko. Watu mashinani lazima wakujue ili uweze kupata kura za.
Ndio.
Nitaenda aje kama sina pesa? Lazima nitaingia katika siasa za ombaomba. And it is not ati unique in our context. Watu kama akina Obama walichangiwa, Kamala Harris walichangiwa. How we do it is something we need to discuss because haiwezi kuwa tu inafanywa hivyo shagala bagala. But it is something we cannot, in fact, it is something I can support because we have had rumors allegedly, allegedly, let me not be quoted anywhere, that ndio uweze kufanya siasa zako vizuri lazima uingie katika uuzaji wa dawa za kulevya.
Ndio.
Lazima uingie katika shughuli za magendo, child trafficking and all that for you to get money to campaign. Ndio watu wasiingie katika hizo vitu. Let's just do it openly. I am vying for presidency, this is my budget. Tuchange. Sasa kitu yenye huwa si support pia ni watu wa United Opposition pia wanachanga sana. It is fragmented kuchanga. Huyu anachanga leo, huyu anachanga kesho, tutachanga mara ngapi yani? Swali ndo hilo.
Waje pamoja waamue mchango ni mmoja.
Waje pamoja tu uchange mara moja tumalize. Yes.
Naam, shukran. Munde, utasema vipi kuhusiana na kauli ambapo kuhusiana pia na gharama ya siasa, vijana, kijana ana uhuru ama utaona vipi wakati ambapo anasema hii ndio pay bill yangu, mni support? Na je, wakati ambapo nitarejea kwako Ngina, wakati ambapo ameingia pale, itakuwa sasa kauli ni kuweza kuwafanyia ana jukumu la kuweza kuwajibishwa vile ambavyo inafaa wakati ambapo atasema kwamba tulikuchangia kwa namna moja ama nyingine, wapiga kura watakuwa na haki ya kuweza kumwajibisha.
Pale Ol Kalou na mtu alichangiwa pesa ya suti.
Ndio.
Na wakati wa hiyo fundraising ulikuwa unatoa shilingi 10, unapewa mkate na soda.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia bei ya mkate na soda na shilingi 10 haingiani. So inafaa kukwambia ya kwamba zingine si ati hawana pesa, lakini wanaficha waseme, sababu kuna Finance Act ya campaign, ile pesa unafaa kutumia na pahali umetoa hiyo pesa.
Ndio.
Tunajua wanajificha kwa hizi fundraising, waseme niko na 300 million nilichangiwa na watu. Ni vipindi tu wanatufanyia hapa ya kwamba hawana pesa, wana pesa. Ya pili ya kwamba opposition ni tabia yao kuwa na kuomba.
Changisha.
Tulikuwa na ile pay bill ya NASA. Yani ni kazi tu ya opposition, wanapenda kuchanga changa. Lakini ya kwamba siasa si rahisi. Ndio maana mimi naambia vijana, safe space yako iko kwa chama cha UDA. Cause UDA pia wana support vijana. Kuna political funds fund yenye inaweza kukufund wewe vijana kwenda kusimama. Na pia kuna other organizations zenye ziko kwenye nchi zenye zinaweza kusaidia kufanya fundraising, zinaweza kusaidia kufanya campaign zako in a easier way. Na pia tunakufundisha kuja kwa chama the right way to kufanya campaign zako.
Ndio.
Ukiangalia wakati tulikuwa Jubilee, kulikuwa na mbunge fulani Meru. Alifanya kampeni yake na baiskeli na akachaguliwa. So ina depend na kampeni zako umezistructure aje na pia vile unajionyesha. Na pia namba 2, hauwezi jiforce kwa watu.
Ndio.
Na the only way unaweza jiforce kwa watu ni pesa. That's why unapata mtu lazima afikirie pali anaweza toa pesa. Na the only safe space tena ni kwenye chama cha UDA.
UDA.
Enye sisi tutakushika mkono, tutatembea na wewe.
Ndio.
Uliona tulitembea Ol Kalou na Muchina. Ukishindwa tunakupa nafasi ya kupata space ingine yenye unaweza tumikia Wakenya. That's why unaona Muchina alienda Nairobi River kusaidia pia vijana tu, si ati ukianguka tunakusahau.
Ndio.
Tunaweza kupea space ingine unazidi kutumikia Wakenya.
There's always an option.
There's always an option.
Okay.
Na the only option ni chama cha UDA na Rais William Ruto.
Naam.
Yes.
Shukrani. Nije kwako Ngina, wewe ni mwanamke kwanza, mwanamke kijana. Kuna wakati ambapo unapiga kampeni zako, lazima kuna changamoto zozote ama changamoto ambayo mwanamke kijana anapitia kwa namna moja ama nyingine wakati ambapo anajitosa kwenye ulingo wa siasa. Labda tuweke wazi iwapo kunazo na vipi ambavyo tutakabiliana nazo ili kuweza kuhakikisha kwamba pia tu the third gender role ambayo iko na inafaa kuwa inazingatiwa vilivyo na inaafikiwa.
Swali zuri sana, but before nijibu swali lako, let me have a rejoinder to my brother.
Ndio.
Walipeleka Muchina Nairobi River, which is a dumping site, eh?
Ndio.
So we don't know kama ilikuwa ni kazi ama they were dumping him at Nairobi River, lakini ataweza kutueleza zaidi.
Ndio.
Wanawake, hata tu kama hauko kwa siasa, shida zipo na ni nyingi sana, changamoto.
Ndio.
PM Party tuko na Gender and Human Rights Committee where I sit, na tunaangalia masuala ya vijana, wanawake, pia wazee ambao wanapata changamoto kama hizi, manake it is not unique to women, just that the na walemavu, just that the proportions za wanawake na walemavu maybe and the youth ziko juu sana.
Ndio. Na walemavu. Ndio.
Saizi nikitaka kuingia kitongoji duni cha Kawangware, lazima nikuwe na goons.
Ndio.
I have to. As a woman, huwezi hata wacha tu as a woman, politician. Now the risk is heightened for a woman. Manake umeingia na goons, kumetokea fracas. It's either you're running for your life like Dismas was doing. Sisi wote tunajua kwamba mwanamke na mwanaume tumeumbwa tofauti.
Ndio.
So ikikuwa ni vita, Didmus atanishinda mimi, akiniacha hapa nikikimbia. There's also a lot of sexual harassment within the political space. Let's just be honest. I have been in this party since May. And hakuna kitu ambayo inanifurahisha kama you are seen as a human being.
Ndio.
Maanake nimekuwa kwa chama zingine, naelewa tu ambavyo hizi vitu zinafanyika.
Ndio.
Gloria Orwoba mwenyewe alikuja akatueleza her own personal story of what she experienced katika chama tawala ambacho my friend yuko hapa akiongea kuhusu, and the kind of treatment she got. Did we see anybody coming to address that issue? It could be she was alleging, but was it addressed in the proper manner? Shakila juzi pia akajitokeza akasema alikuwa kwa chama fulani na mambo ambayo aliweza kupatana nayo.
Ndio.
That's why we are saying PM party. Na si ati ninaitetea manake mimi ni mwanachama hapa. In fact, I had to do my own investigation thorough before I joined that party.
Ndio.
I have been there and I am speaking from proof that katika chama ile you're seen as a human being. Kama ni opportunities zinaletwa kwa meza for both men and women. And as you're talking about the two-thirds gender rule and as we are going to Vision 2060,
Ndio.
Vision 2030 was working hand in hand with the SDGs. And SDG 5 was talking about gender equality, and that's what informed the two-thirds gender rule and the likes. We have not seen that. In fact, hata cabinet yake ilikuwa ikuwe dissolved. We are not following court orders. Wasn't it supposed to be dissolved? Has it been dissolved? What is the intention? Like tunaona ni sawa wanaweza kuwa wamejenga barabara and all this, but what is the intention and can we see it? Aliform, let's give credit where it is. Mgala muwe na haki umpe.
Mpe.
President William Ruto formed a task force ya kuangalia masala ya GBV na femicide.
Ndio.
Akatoa mpaka pesa milioni, ilikuwa 100 million. We have a chronic problem in this country because women reps walikaa chini, women reps, and we have to put it clear that kwamba women rep haimaanishi kwa sababu unatembea nje na skirt you now qualify to be a woman rep. Walichukua zile pesa wakagawana, kila mtu 900,000, wakawekaweka hapo matent, wakanunua soda na maji na nini na nini. Oh, let's end femicide, let's end GBV. Full stop. That's how that money was spent. Sometimes I don't fault President William Ruto because you have called, you have said we need funds to support us to advocate or create awareness around this. Amewapa 100 million. Nyinyi mmeenda mmegawana, mmenunua soda. Nani hapo wakulaumiwa? Nani hapo wakulaumiwa?
Wale waliowajibu.
Wale wale ambao ni women reps ambao wanafaa kuwa wanatetea maswala ya wanawake. So it's a collective effort. There's failure on part of the government, but there's also failure on the part of leaders like women reps, for example, because in this tungefaa kuona strides, like what are you guys doing? But hata wenyewe hata hawa understand what femicide is. They were saying, and I was in a forum where one woman rep was saying that femicide is not something we should be discussing in this country. It's not a terminology. Femicide is just murder. When you listen to a woman rep talking about recklessly like that, you really wonder where we are headed in this country. So there's a bit of awareness and there's a bit of government goodwill. There has to be there. Yes.
Shukran. Mundia, utasema vipi kuhusiana na Kenya Kwanza, chama tawala cha UDA, wakati ambapo tunazungumzia kupatia nafasi wanawake, vijana na hasa kwenda kwenye watu ambao wana ulemavu na the vulnerable katika society? Umepiga hatua gani kuhakikisha hawa wote wanakuwa involved na hasa kijana ambaye kwanza kabisa amezungumzia changamoto ambazo kama wanawake vijana ambao wanaingia kwenye ulingo wa siasa wanapitia? UDA inafanya nini kuhakikisha hawa wote wanajumuishwa kwa pamoja na wanazingatiwa, kauli zao zinazingatiwa?
Kwanza nataka kusema ni ukweli kuna challenge ya hiyo two third gender, lakini pia tukue real kidogo.
Ndio.
Mimi maisha yangu yote nimekuwa nikisupport wamama kwa viti different.
Ndio.
And actually I always say when a woman is in leadership is better than a man in any level of leadership, sababu mama anafikiria vitu nyingi sana, na mostly wamama anafikiria how to empower watoto wao, na ni ngumu kuachieve hii because number one, to achieve hii to that gender rule, we need to increase women kwa bunge.
Ndio. Ndio.
Inamaanisha nini tuki increase wamama kwenye bunge?
Ndio.
Inamaanisha lazima tutalipa tax mingi, sababu hawa wenye tuna nominate lazima wako na security, wako na mshahara. So ni kitu hatujafika kama Kenya. We need to work more harder kufikia hapo. But majority ya wapiga kura ni akina nani?
Ni wamama na vijana.
Wamama na vijana.
Ndio.
So hawa mama na vijana sana sana, acha tuongee women, cause hao ndio wanasema nini haijafika.
Ndio.
Washikane, wapigie mmoja wao. My sister akitaka governor hapa Nairobi, washikane wamvotie, ndio tunaweza achieve the two-third gender rule, because the nominated slot yenye wanaita wenye wanaweza pewa doesn't help, because nominated hana CDF, hana any fund.
Ndio.
So kazi yake ni ku push for bills kwa bunge, lakini implementation pia inakuwa ngumu. So tunafaa kuangalia wasifikirie sana kwa kupewa, wafikirie kwa kuipata, because hao ndio majority. Na pia safe place ya wamama ni katika chama cha UDA. That's why tuko na SES kama chairperson wa chama tawala. Niambie chama gani ingine iko na enye tuko nayo ya broad base imepee mama governor Gladys Wanga?
Ndio.
Hamna chama ingine inapea wamama opportunity kama chama cha UDA. Angalia wale hata aspirants wenye tulikuwa nao, wamama ni wengi wenye walipewa opportunity ya kusimama kwenye viti different.
Ndio. Ndio.
Even the appointment, ndio hatujafikisha that gender rule, lakini ukiangalia ile serikali imeemploy wamama wengi ni Kenya Kwanza. So pia ni kweli tupe maua William Ruto amejaribu. Ni ile budget ya Kenya haiwezi tosheleshi ku make sure tumeachieve hiyo opportunity.
Haitoshi. Naam.
Lakini challenge irudi kwa wamama, warudi kwa kiwanja, wavotie wamama wao, wamama wenzao, ndio waweze kupata hizo opportunity.
Wenzao, ndio. Naam.
Na pia kwamba ametaja case fulani hapo ya Gloria na wengine. Kila soko haikosagi mwendawazimu, na hatuwezi laumu soko kuwa na mwendawazimu.
Unamaanisha nini?
Kuna watu tu wawili watatu wenye hatuwezi hawana vichwa nzuri wenye wana take advantage ya mama, na hao wakiweza patikana, mimi naweza sema ni vile tu tulitolewa mob justice, wanafaa kushughulikiwa, lakini hatuwezi laumu chama
Tufuate sheria. Ndio.
chama yote cause ya mtu mmoja, na hatuwezi sema viazi moja imeharibika zote zimeharibika.
Ndio. Lazima vyote vihari.
Kuna watu wazuri kwa hiyo chama enye wali, na hata yeye kupata hiyo opportunity ni ile kazi alifanya wakati wa Women Charter ya UDA.
Aha.
Si ati ni cause ya hiyo maneno anasema hapo. Na pia kuna ile story tu anaweza sema mbona hajapeleka huyo mtu kotini kama ni ukweli someone alitake advantage yake. Pia vitu vyenye watu wanasema pia tuiangalie na vitendo.
Naam.
Naam.
Shukran. Ngina, kuna kasumba iliyopo wakati ambapo
Nachemka kwanza nilipo hapa, nachemka sana.
Naam.
Niruhusu tu.
Ndio.
So my brother, two-thirds gender rule, niruhusu nikuelimishe, is not positions being given to women. It is ensuring ya kwamba kama kuna, for example, kama hizo appointments, does it mean it is the budget? Currently we have 25 CSs. Only 7 are women.
Kabisa.
Budget hapo imeingilia wapi? You know, the intention is what is lacking. Hata mambo ya two-thirds, wachana hata na mambo ya affirmative action yenye ilileta hizi nominated positions. Na bado hata ukiangalia kwa nominated positions, you will find so many men there.
Ndio.
The political scene is so patriarchal. And when we have the two-third gender rule, ni kuwakumbusha tu, ile kuwakumbusha ule msichana, ni kuwakumbusha tu ya kwamba wanaume pia wanafaa wa ensure that we are inclusive. And inclusive is not women alone. It is persons with disability, it is the youth, and all this. Kwa hiyo cabinet, Gen Z maandamano ndio ilifanya tukapata ule kijana Muga.
Muga.
His name is Muga Water.
Kama ndio.
And according to me, he's the best performing CS. According to me. That gentleman knows what he's doing. Akienda kuangalia, kuinspect hizo miradi, anafuatana na whole engineers, wazee engineers wamejaza mvi, akiwaambia ati mfereji hungefaa kuweka hivi unge. Can you imagine? And that is the kind of leadership we want. So it is the intentionality for me. It's not about budget. The intentionality is lacking.
Na kasumba kwa ufupi sana, maana muda haupo nasi, tuna dakika moja moja. Kasumba ya watu wanasema kwamba ama wengi wa Wakenya pia wanasema kwamba uongozi wa wazee huweza kuaminika sana, wakati ambapo kijana labda ameingia kwenye uongozi kidogo haaminiki. Kasumba iliyopo tutaitoa vipi, Ngina, kwa sekunde 30?
For me it goes back to vijana lazima tuchukue. Kwa sababu hiyo kasumba haitaisha. And it is being propagated by the old people. I sat in a conference, as I conclude, of very well established people in this country. The youngest was 62. Nikawa nawaambia hiyo mambo ya kuincorporate vijana, wakatuambia sisi tunaandika vijana kama house girls, house boys. You know, that's the kind of thinking they have for us. For me ni kutoa mwito kwa vijana ya kwamba hakuna mtu ataye kupatia nafasi, hakuna. Kwa sababu hata hao hawataki kuretire. They were asking us ati hii knowledge yote yenye nimeacquire over the years unataka nipeleke wapi? Na mimi nikawauliza, hii knowledge yote yenye tumeenda shule tukasoma, mnataka tupeleke wapi? Vijana, hakuna mtu atakupatia nafasi, ni wewe ujijukumishe, uchukue hiyo nafasi.
Naam.
Yes.
Na unagombea nafasi fulani?
Sigombei chochote.
Haugombei?
Bado sijatangaza, but tutatangaza with time.
Shukran.
Thank you.
Mundia, utasema vipi kauli yako ya mwisho na labda kuhusiana na kasumba ambayo nimezungumza kuhusu hakuna imani yoyote labda kwa baadhi ya Wakenya kuhusiana na uongozi wa vijana, na utatoa vipi kasumba hiyo?
Kweli kasumba iko. Because the moment kijana anapata opportunity ya kuwa kwenye positions, unapata ataanza mambo ya clubbing nini, hakuna ile unaweza angalia progress Na maadili.
na maadili pia.
But tunao vijana wenye wameweza kufanya kazi. Ukiangalia wakati CS Soipan alipewa position ya, naenda kujibu pia my sister, the intentionality. The intentionality pia inaangalia ni position gani mtu anapewa. Angalia defense ile wakati alipewa, hiyo inaonyeshana William Ruto akona anaangalia wamama na wanaweka karibu. That's why unaona key ministries in terms of Ministry of Lands iko na mama, Ministry of Defense na zingine. Hiyo inaonyeshana intentionality ya rais. Lakini nikimalizia ya kwamba sisi vijana tuko na kazi.
Ndio.
Lazima tuangalie zile leadership skills zenye tuko nazo ziweze kuwa za kupee motivation wale wako nyuma yangu.
Ndio.
Katika mwaka wa 2017 nilianzisha vuguvugu linajiita Young Jubilee. Young Jubilee ilikuwa ina focus na kusupport na kupeleka vijana wenzangu ground ili waweze kuchaguliwa. Na tulikuwa na target zetu. Na kwa ile target tuliweza kupata almost 40% ya vijana wenye walichaguliwa. Last election nilikuwa na Young 47, Nairobi 47. Ilikuwa ina focus na pia vijana kuchaguliwa kwa different position. Na tuliweza kumanage another 50% ya vijana walichaguliwa kwa different positions. Na ni ile tu we need to come together na kusapotiana. Tusipigane, tusapotiane.
No. No.
Na tusiweke emotion, tusapotiane. My sister akikuwa PM na msupport. Akipata nimepata.
No.
Mimi ni kuwa chama tawala mpaka 2022, tukipata tumepata.
No.
2032. 2032.
Shukran sana, shukran za dhati kwa kuweza kuitikia wito wa TV47.
Tutajadili masuala kuhusiana na siasa zaidi na zaidi, na kila wakati ambapo TV47 inawahitaji muwe mkifika. Shukran sana.
Asante sana.
Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba yamekuwa ni mazungumzo chanya hapa ndani ya nyumba kuhusiana na vijana na uongozi. Tumeweza kuzungumzia masuala mengi kadha wa kadha, hususan kuhusiana pia na mustakabali wa taifa. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, wale ambao wamenisaidia kuangazia haya yote si wengine, lakini karibu na mimi ni Judy Ngina ambaye nilisema kwamba ni mtaalamu wa sera za umma, kamati ya jinsia na haki za binadamu, pia kwenye chama cha PM Party. Na pia kumbuka kwamba kando yake tunaye Samuel Mundia ambaye ni katibu Radical, na huku tuweza kutueleza, lakini usijali, kuna nafasi nyingine. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuweza kufuatilia na kutegea runinga ya TV47. Ganda nasi kila wakati tunakupa taarifa ambazo ziko kwenye taifa la Kenya. Hivyo basi, shukrani za dhati na uwe na mchana mwema. Jina langu ni Chichi Josephine.